Kwenye mwili wako, ili unapoenda pale unaenda kikiwa kwenye mwili wako. Yaani hapo ulipo sasa hivi kimeisha toka, hauna tena ile nguvu.
Mm.
Kwa hiyo hapa kuna namna inabidi tufanye ili kurudisha ile nguvu. Sasa akawa ameniambia kwamba nikachukue mkaa wa shilingi 2000 pale. Kaenda nikanunua mkaa wa 2000, akanipa jiko, ilikuwepo jiko la udongo nikawasha.
Mm.
Nilipowasha ile jiko nikamaliza, nikabandika maji. Kuna dawa ilikuwepo akanipa, nikachanganya kwenye maji yale. Baada ya kuchanganya na ile dawa, sasa kwenye ule mkaa kuna mawe fulani tena alichukua akaweka kwenye ule mkaa.
Mm.
Kwa hiyo kadri moto unavyozidi kukolea na yale mawe yanaungua yanakuwa mekundu.
Mm.
Kwa hiyo maji yamechemka, maji yamechemka, akaleta shuka, akanipa na kigoda, nikakaa, akanifunika ile shuka, akaipoa yale maji akaja akaniwekea mbele yangu hapa. Yaani sasa ilikuwa ni maji ambayo yana mvuke mkali kwa na ile dawa iliyokuwemo mle. Sasa kiasi kwamba yani mle nilikosa hadi pumzi na hewa, yani na joto lilikuwemo mle, yani ni kitu ambacho sio cha kuvumilika kabisa.
Mm.
Sasa akaniambia wewe kaa humu humu na usiongee na hupasi kutikisika wala kupiga kelele yoyote ile.
Mm.
Sasa nilivyokaa mle kwanza, yani joto lenyewe kwanza hewa sina. Joto sasa, yani hali ya mle ikawa yani ni kama vile nazidiwa.
Mm.
Sasa kilichokuja kuniumiza zaidi, alikuwa anachukua jaro anachota tena yale mawe ambayo yalikuwa yako kwenye jiko pale.
Mm.
Anakuja tena anazamisha kwenye sufuria ile ambayo ina yale maji ambayo yananiumiza ule mvuke.
Inatoa mvuke.
Kwa hiyo akiweka tena ile jiwe, yani sasa ule mvuke unaongezeka yani zaidi, tuseme kama mara 100 ya pale.
Mm. Okay.
Kwa hiyo naungua naungua naungua, yani mpaka nashindwa kupumua na nimeshaambiwa nisipige kelele yoyote ile.
Mm.
Kaweka jiwe la kwanza, jiwe la tatu, jiwe la nne, navumilia hivyo hivyo, yani mpaka sasa naona nakaribia yani kukata roho kabisa, yani hewa hamna. Ile jiwe la saba nilivyomaliza tu hivyo nikashindwa kuvumilia, ikabidi nitupe ile shuka.
Yeah.
Sasa nilivyotupa ile shuka ndio sasa nikaja kupata sasa ahueni ya kuvuta pumzi.
Mm.
Akaniambia umeona nini? Nikamwambia mimi sijaona chochote, kwa sababu kila alivyokuwa anaweka ile jiwe kuna moshi mweupe ulikuwa unatanda mle, yani huwezi kuona chochote na joto linanizidia, yani hata macho yenyewe nikifumbua hivyo nasikia kama yataungua, yani nafumba macho.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia umeona? Nikamwambia sijaona chochote zaidi ya kuona kama ni moshi tu mweupe. Akaniambia sasa kiumbe wako nimefanikiwa kumrudisha.
Mm.
Kwa sasa usikosee tena. Kwa hiyo inabidi tena uchukue pete yako uilete hapa niweze tena kuisafisha ninavyojua, alafu sasa jioni tukaingia kaburini.
Mm.
Basi baada ya hapo alivyoniambia kwamba kila kitu kimerudi kama ilivyokuwa kawaida, basi nikawa nimeondoka pale moja kwa moja nikaenda mpaka nyumbani.
Mm.
Nilipofika pale nyumbani nikachukua ile pete na nikachukua ile pete nikaivaa, nikaenda nayo moja kwa moja pale nikamuonyesha, akaniambia ivue, nikaivua. Akachukua, kuna maneno pale alisoma pale, akasoma akasoma, alivyomaliza akanivisha tena kwenye kidole changu.
Mm.
Akaniambia sasa ikifika mida inabidi tuondoke. Nikamwambia sawa. Tukawa tumekaa kaa pale tunapiga piga tu story.
Mm.
Ilipofika mida kama ya saa 5 usiku,
Yeah.
akawa ameniambia sasa inabidi tuanze safari.
Saa 5 usiku. Mhm.
Nikawa nimemwambia sawa. Kwa hiyo tukawa tumeondoka moja kwa moja mpaka kwenye makaburi.
Mm.
Tulipofika sasa pale makaburini, tukakuta kuna makaburi yalikuwepo tu pale mengi mengi. Akawa ameniambia sasa hivyo vitu vilete hapa.
Mm.
Akaniambia huyo kuku huyo inabidi umshikilie hivyo hivyo usimwachie. Akaniambia sasa mayai inabidi uyapasue, uzungushe kama mduara fulani hivi, afu kuku mweke katikati hapo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimezungusha yale, nikawa nimepasua yale mayai afu nikapanga mduara chini. Nikamaliza yule kuku nikamweka katikati ya ule mduara wa mayai yaliyozunguka.
Ndio.
Sasa nilipomaliza pale akaniambia sasa simama juu ya huyo kuku. Nikawa nimesimama juu ya huyo kuku.
Yaani umemkanyaga? Yeah.
Sasa niliposimama pale juu, yani nimemkanyaga, nimesimama juu yake. Moja kwa moja ni kama shimo lilitokea, yani bonde kwenda chini.
Okay.
Yani kama vile nilidumbukia.
Okay.
Unaona?
Ambalo hilo shimo halikuwepo.
Halikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimedumbukia, yani ni kama palititia.
Mm.
Nikadumbukia kwenda chini pap. Kafika sehemu sasa ambapo tena yani nilipofika kule, yani sio sehemu tena labda naweza nikasema labda ni shimo.
Mm.
Ni kama nipo tena kwenye Makazi mengine, yani kama maisha mengine Ehe.
Makazi mengine.
Sasa baada ya kuwa nimezama moja kwa moja nikafika katika ile sehemu kama nilivyoelezea.
Mm.
Ilikuwa ni sehemu ambayo ni mazingira mengine kama ulimwengu mwingine jinsi ulivyo. Kwa hiyo shughuli zinaendelea, watu nawaona na shughuli zinakuwa zinaendelea za kawaida tu kama jinsi shughuli nyingine zinavyokuwa zinaendelea.
Okay.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo nikawa sasa nimemuuliza yule jamaa, kwa hiyo sasa watu wangu ambao ni wana ndugu ambao natakiwa nionane nao, naweza kuwajuaje? Kwa sababu kuna baadhi ya watu kama mababu zangu na wengineo ambao tangia nizaliwe sijawahi kuwaona na kwa hiyo siwafahamu kabisa.
Okay.
Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba wewe sasa cha kufanya hapa, inabidi ukae kwanza utulize kwanza akili yako, na leo itakapofika mida fulani nitakupeleka moja kwa moja sehemu ambao sasa utaweza kukutana kwanza na babu yako
Huyo anayekupa maelezo ni nani?
Ostazi, kwa sababu baada ya kuwa nimedumbukia pale, yeye nilimkuta tayari alikuwa kule chini shatangulia, japo mimi nilimwacha.
Ashatangulia. Okay.
Kwa hiyo nilivyodumbukia mimi pale, nilipofika kule nilikuta kama vile yani sawa kama vile ukute labda wewe uko kwenye mti unataka labda ujirushe, kuna mtu yuko chini hapa na anataka kudaki.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilivyoshika tu pap, na yeye alikuwepo pale.
Sawa.
Alikuwa amesimama ananisubiria. Kwa hiyo nikawa nimeondoka naye tukazunguka pale. Sasa akaniambia inabidi sasa ukutane na watu wa ukoo wako, sana sana babu yako ambao ndio mtu wa muhimu zaidi na ambaye ndio mtu ambaye inatakiwa uweze kuzungumza naye.
Mm.
Basi katika maisha ambayo niliweza kuyaona pale au katika maisha ambayo tuliweza kuyapitia pale, katika swala la chakula ni kitu ambacho sikuweza kuona labda yani yale maisha labda kama kuna watu labda wanaendelea na masuala mengine labda kama chakula wanapika, hivyo vitu sikuweza kuviona.
Eh. Mm.
Yani unapokuwa pale, yani swala la njaa pia ni kama unakuwa hauhisi yani kule ndani.
Alipo.
Sasa tumekaa pale, sasa kama ameniambia sasa inabidi sasa nikupeleke kwa babu yako ili uweze kuzungumza naye, na baada ya hayo mazungumzo ambayo utazungumza na babu yako, kuna maelekezo sasa ataweza kukupatia. Akishakupa hayo maelekezo sasa inabidi uyazingatie. Sasa kupitia haya utakayozungumza naye ukiyafuata, na ule msamaha utakuwa umeshaupata na utaweza kuwa pia na uwezo ambao toka mwanzoni ulikuwa umezaliwa nao wa kufanya baadhi ya shughuli kadhaa.
Mm.
Sasa baada ya hapo kweli tukawa tumekaa, ikafika kuna kama kijimti fulani kilikuwepo, lakini sehemu yenyewe ilikuwa kama ni jangwa. Yaani ukiangalia sehemu hamna miti, hamna nyasi, yani kama ni ufukweni vile, lakini hamna maji.
Mm.
Ila kuna kijimti fulani kilikuwepo pale. Kwa hiyo tumekaa sasa kwenye mti pale, tumekaa, ikafika muda akaniambia sasa njoo twende.
Mm.
Sasa tukawa tumetembea, tukatembea, tukawa tunakutana na watu tofauti tofauti, tunapishana nao. Kutana nao, tunapishana nao hivyo mpaka tukaja tukakutana sasa na mzee mmoja hivi.
Humo humo chini. Ni watu wa aina gani ambao mlikuwa mnakutana nao?
Humo humo. Ni watu tu wa kawaida, lakini sasa ni watu ambao naweza nikasema yani unapokuwa uko pale, yani hamna yani ule mchangamano kama huku tulivyo, labda unakutana mnasalimiana, shughuli zinaendelea. Yani unakutana na mtu yuko busy, wewe uko busy.
Okay.
Kama mjuani, yani kama kila mtu na mambo yake yani.
Mm.
Kwa hiyo mazingira ndio yalikuwa kwa namna hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo tukaja tukakutana na yule mzee. Tulipokuja kukutana na yule mzee, yeye ndio akawa kwanza kutusalimia. Unaona, akasema vijana wangu hamjambo? Tukasema
Alikuwa na muonekano gani?
ni mzee mmoja alikuwa ni mrefu, mweusi, lakini kama kainama fulani hivi na anatembea fimbo.
Mm.
Yaani ana kama fimbo, sijui anaita mkongojo ule.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa tukawa tumekutana naye. Tumekutana naye pale ndio akawa kwanza kutusimamisha. Yaani ilikuwa kama ni njia tunatembea hivi tunaenda na yeye anakuja. Sasa tukakutana katikati.
Mm.
Sasa baada ya kusimama pale, baada ya kuwa ametusimamisha pale, sasa akawa tumesalimiana naye, akatuhoji. Yule sasa ustazi akaniambiaje, huyu ndio babu yako. Unaona?
Mm.
Nikawa nimemwambia bana, wewe ndio babu yangu. Akaniambia mimi ndio babu yako. Kwa hiyo huyo babu ambao sasa hilo jina mimi nalutumia ndio alikuwa analitumia.
Okay.
Unaona? Akaniambia sasa wewe, kuna vitu ambavyo ni tangia kabla sijafa vitakiwa wewe uweze kurithishwa, na kupitia hivi vitu sasa moja kwa moja natakiwa wewe uviendeleze.
Mm.
Akaniambia wewe uko na huyu mtaalamu, naona kuna vitu vingi ambavyo mnafanya naye, lakini pia inabidi uweze kuwa naye katika masuala mengine ya tiba ili aweze kukufundisha zaidi, ili uweze kuvuka uwezo ambao ulikuwa unautumia mwanzoni, na kwa sasa hivi pia utakuwa na kitu cha ziada cha kuweza kukuonyesha baadhi ya vitu tofauti tofauti na taarifa tofauti tofauti unazipata kwa muda unaokuwa unahitaji.
Mm. Mm. Okay.
Basi baada ya hapo akawa sasa nimemuuliza ustazi, kwa hiyo hapo huyu mtu anamaanisha nini? Akasema wewe unaweza ukahusika labda kwenye masuala ya tiba, lakini ukawa hauna uwezo wote ule wa kutaka kumjua mgonjwa kiundani zaidi kama ana changamoto gani au ana shida ipi.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukajua miti lakini usijue mtu ana changamoto gani, ana tatizo lipi. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu ambao unaweza kusaidia mtu katika hali yoyote ile, ni sawa na vile unavyoona dokta lazima awe na kipimo cha kuweza kugundua huyu mtu anaumwa nini.
Mm.
Kwa sasa wewe uwezo wa kugundua fulani anaumwa nini huo hauna. Kwa hiyo baada ya hapo sasa akawa ameniambia, kwa hiyo sasa maagizo kutoka kwa babu yako tayari umeshayapata. Kwa hiyo kinachofuata kwa sasa hivi inabidi sasa turudi, kuna mazoezi mengine tukafanya sasa mimi na wewe.
Mm.
Sasa baada ya hapo kweli tukawa tumekusanyika pale pamoja, mimi na yule ustazi na yule babu yangu. Sasa kipindi cha kutoka tu kutoka kwa njia ile, babu sasa alituonyesha mjua kama ni shortcut fulani ya kuweza kutoka pale.
Mm.
Kwa hiyo tulitembea, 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 tulitembea. Tukawa tumefika sehemu fulani, yani ni kama yani kuna ukingo, yani kama vile kuna ukuta, lakini sio ukuta labda kukamatika kwamba yani ni sehemu ambayo unaona kama ni mwisho, lakini ni giza limeziba.
Okay.
Kwa hiyo tulipofika pale babu akatembea, akatembea, yeye ndio akatutangulia pale. Alipotangulia pale sasa, kama ile anataka kuishirizia fulani hivi, ndio kama na mwanga unazidi kuonekana kama tundu fulani hivi.
Mm.
Ehe. Kwa sasa kadri anavyozidi kuishirizia tunaona kama kuna kinjia sasa kinazidi kuonekana. Sasa tunafuata ile njia, tunafuata ile njia. Mwisho wa siku tukaja tukatokea sehemu ya kawaida, na tena yule mzee aliye hatukumuona.
Okay.
Sasa baada ya kuwa tumetokeza pale moja kwa moja, tukawa sasa tumerudi na yule ustazi moja kwa moja mpaka pale pake.
Mm.
Akaniambia sasa wewe msamaha umeshaupata, kila kitu sasa kitaenda vizuri. Kwa hiyo sasa inabidi wewe uweze kuwa unanisaidia katika baadhi ya shughuli zangu nazokuwa nazifanya, na unapokuwa sasa kuna issue, kuna kitu labda kinahitajika, nitakuwa nakupa baadhi ya vitu vingine, maelekezo unaweza kufanya wewe, ama wakati mwingine napokuwa na banana, wewe utakuwa unahusika pia katika utendaji wa hizi shughuli.
Mm.
Nikawa nimemwambia sawa. Kwa sasa watu wakawa wanakuja kama tu ilivyokuwa kwa yule mzee ambao nilikuwa nimeanza naye zamani.
Mm.
Tukawa tunaendelea na hizo shughuli, tumeendelea na hizo shughuli, tumeendelea na hizo shughuli. Ikajaga ikatokea kipindi fulani sasa, kuna jamaa mmoja alikuja pale akawa ametuchukua, na alikuwa anahusika na klabu moja ya mpira.
Mm.
Hiyo klabu ilikuwa inaitwa Sofapaka.
Sofapaka.
Ni ya huko Kenya. Sasa akawa amesema bana, mimi nataka niwachukue, niwaweke katika, yani katika watu ambao ni wahusika wa pale kwenye klabu kwa ajili ya kutusaidia baadhi ya mambo mengine kama mambo ya matokeo na vitu vinginevyo.
Hali yake.
Kwa hiyo ukienda kuangalia asilimia kubwa hii mipira wanakuwa wanatumia sana nguvu za namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumechukuliwa pale, mimi na yule jamaa wangu tukaenda. Tulivyoenda pale sasa tukawa tunafanya ile kazi. Ikifika siku labda kama mechi nataka kupangwa, wanakuja tunakaa pale tunaangalia, tukishaangalia tunatoa maelekezo. Kweli mwisho wa siku matokeo yanaenda vile vile.
Ni mechi za nini?
Ni kama ligi unavyoona ligi ya Tanzania, yani ile ni klabu hiyo Sofapaka hiyo.
Yeah, okay.
Ni kama vile unavyosikia labda Simba au Namungo au yoyote ile. Kwa hiyo tumefanya hiyo zoezi pale, tumefanya hiyo zoezi. Baadaye tena sasa, kwa sababu wale wenyewe walikuwa wanahitaji sisi tuwe kwa ajili ya ile klabu.
Na muda huo kuna mambo mengine alikuwa anatakiwa afanyike tena katika maisha mengine. Sasa yule jamaa wangu akaniambia kwamba hapa tutakapozidi kukaa hapa ni kama tutapoteza muda mwingi sana, kwa sababu kuna vitu vingine vitahitajika vifanyike, ila haviwezi kufanyika kwa huo wakati, kwa sababu tumekuwa katika sehemu ambayo kama tumeajiriwa. Unaona? Sasa baada ya hapo jamaa kama ameniambia sasa inabidi turudi tena kule nyumbani kwanza. Tukawa tumeondoka moja kwa moja tukarudi mpaka pale mpakani. Tuliporudi tukafika pale mpakani, tumekaa. Sasa tukawa tunaendelea na zile shughuli. Mwisho wa siku sasa nikawa nimemwambia sasa hizi shughuli zinavyoendelea, mimi shughuli yangu sasa ya kazi ninazozifanya kwao inakuwaje na mwisho wake labda unakuwa vipi, kwa sababu tayari mimi nina professional yangu ambayo nadili nayo na tayari na connection kubwa, watu wanapiga simu, lakini wewe hutaki niweze kuingia katika hizo shughuli. Akawa ameniambia sasa wewe inabidi hichi ambacho ulipewa maagizo uweze kukishughulikia kwa upana zaidi, alafu sasa hivyo vingine uchukulie kama ni ziada. Unaona? Kwa sasa tukawa tumekaa pale tukashauriana pale. Sasa yani sasa mtu akija anatukuta tuko pale tunakaa sehemu moja, tukisafiri tunasafiri wote kwa pamoja. Au wakati mwingine inaweza ikatokea kama labda kuna emergency ya kusafiri, mmoja wetu akawa amesafiri, mmoja anabaki kwa ajili ya kuendeleza majukumu mengine huku. Sasa hali imeendelea pale, hali imeendelea pale. Mwisho wa siku sasa nikaja nikamwambia jamaa yangu, sasa mimi kwa sasa hivi nahitaji niweze kupata maisha mengine, labda nikawa na familia, nikawa na mke, kwa sababu mwanamke nilikuwa naye ambao ni alikuwa sio mtu wa kawaida. Tayari kuna mambo yamekuja kutokea ambayo yamekuja kufanya yani malengo yangu ya kutaka kuoa labda mwanamke yasiwepo, na mwanamke mwenyewe nilikuwa naye tena kama tumevurugana, kwa hiyo inakuwaje? Sasa akawa ameniambia kwamba kwa sasa hivi wewe hauwezi kuwa na mwanamke yeyote yule na ukadumu naye, inabidi kwanza utimize hicho ulichoambiwa, wewe ukae na huyo huyo mwanamke mpaka vile vitu ulivyoviona, kila kitu kitakapokuwa kimetimia, ndio sasa utaweza kuruhusiwa kutafuta mwanamke wa aina nyingine tofauti na huyo. Sasa nikawa nimewaza pale, nikamwambia sasa, kwa hiyo kwa sasa hivi swala la kutengeneza familia labda na mwanamke mwingine halitowezekana. Akaniambia kwa sasa hivi haitowezekana tena, inabidi kwanza uwe mvumilivu na yule mwanamke mwingine uliyekuwa naye sio kwamba kakimbia, lakini yupo na kila siku upo naye, lakini hajataka kuja katika ile hali ya kawaida ambayo alikuwa anakuja nayo, isipokuwa kwa sasa hivi upo naye kwa ajili ya kutaka kujua vitu fulani au kukuepusha na vitu fulani. Na hata kama kuna jambo linakuwa labda linakutatizo na pasa unataka kulijua, kupitia yeye atakuwa anakupa sasa maelekezo, atakuwa anakuonyesha ni namna gani ya kufanya ili kuweza kuligundua. Lakini ile hali ya kuishi naye kama mwanamke tena nyumbani itakuwa sasa haipo tena. Sasa baada ya hapo, kumbuke kipindi hicho yule mwanamke alikuwa na miradi pale Kenya, na kipindi hicho pia yule mwanamke pia alikuwa na gari ile, nilisema ile gari muundo wa Harrier. Kwa hiyo sasa nikamuuliza ustazi, kwa sasa huyo mwanamke kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeshaviona, kwa hiyo inakuwaje pale? Yaani ni duka la uhalisia au inakuwa vipi? Kwa sababu nishafika mpaka dukani na yeye sio mtu wa kawaida. Akaniambia yani ile duka ni duka halisia na linauzika, na ile duka lipo kwa ajili yako. Kwa hiyo ile duka sasa hivi ni mali yako, na ile gari nitakupa maelekezo, utaenda utaipata na utaitumia. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo uliweza kuviona yule mwanadada akivimiliki, pia kwa sasa ni mali yako. Unaona? Basi nikawa sasa nimekaa. Baada ya hapo, kesho yake ustazi akaniambia, sasa wewe cha kufanya ndugu yangu, twende moja kwa moja, kuna sehemu tutafika, tukishafika ndio sasa tutaenda moja kwa moja, tutakuta ile gari utaweza kuichukua, lakini tukifika pale wewe usiongee chochote, wewe twende moja kwa moja, fungua mlango, ingia. Akanipa na funguo, utaendesha gari moja kwa moja, utaondoka.
Sasa tukawa tumeenda, kuna sehemu moja kama ilikuwa ni hoteli fulani hivi. Sasa kwa nje kuna parking. Kuna gari nyingi sana zilikuwa zimepaki pale, kuna walinzi walikuwepo pale, unaona. Tulipofika pale akaniambia ingia kwenye hii gari. Nikamwambia sasa hizi gari zimepakiwa hapa, watu wamejaa. Sina maana kwamba ni gari labda ya mtu naweza nikaingia afu kaleta shida. Akaniambia nimekwambia wewe ingia na milango hiyo haijalokiwa.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoingia pale kweli kwenda kufungua mlango ukaona umefunguka pale. Nikawa nimerudi reverse, nikarudi reverse, nikaweza kukunja nikaondoka na ile gari.
Mm.
Nimeondoka pale, nimetoka pale nimeenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilipofika pale nyumbani nikapaki, nikalala, ikafika asubuhi, ikabidi niende kule dukani niangalie kazi zinaendaje. Kwa hiyo nilivyoenda pale na shangaa napokelewa kwa heshima na watu waliokuwepo pale. Unaona, akaniuliza sasa shemeji yuko wapi? Unaona? Na wakati mimi kipindi hicho niliwakuta wanaendeleza maisha, kumbe sasa sijui yule mwanamke alikuwa ameshaeleza, mimi sielewi kwa yani ilikuwa kuaje.
Okay.
Akaniuliza shemeji, mbona hatumuoni siku nyingi? Unaona, nikamwambia hayuko safarini kidogo. Unaona, kwa sasa nikawa nimezidi kuwapa sasa maelekezo pale bana. Yani katika maana kwamba yani biashara hii inatakiwa sifanyike katika mfumo huu na huu na huu. Lakini mimi kipindi hicho uzoefu na ile kazi nilikuwa sina.
Mm.
Wapi pa kuchukua mzigo, bei zake nini, wao ndio walikuwa wanaelewa.
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa wakawa chini yangu, lakini kaacha wa manage kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikufuatia tu hesabu zinaenda vipi basi. Kwa sasa maisha yakawa yameendelea kwa namna hiyo, maisha yakawa ni mazuri, kila kitu nachotaka nini. Nakumbuka nilifanikiwa pia kupata sehemu, kuna sehemu moja nilipata nikawa nimenunua na nikaweza kujenga nyumba nzuri tu.
Mm.
Na ilikuwa ni nyumba kama ya vyumba 4 na sebule na jiko humo humo. Kwa hiyo ilikuwa ni nyumba moja safi kabisa ambayo ilikuja kuwa na mfumo wa rangi na bati kama zile zile nyumba ambazo nilikuja kuonyeshwa na yule mwanamke katika kipindi kile anakuja.
Okay.
Sasa yule ustazi sasa akaniambia, unaona sasa baadhi ya vitu vyako vimeshafanyaje? Vimeanza kutimia kwa baada ya kuwa umekuwa mtiifu na umeanza kufuata zile sheria. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa sasa hivi wewe uzingatie sana, usije ukaharibu tena au ukafanya kosa kama ambalo lilitokea kwa kipindi kile.
Mm.
Kwa hiyo unapaswa kujua ni nini unapaswa kufanya na ni nini hupaswi kufanya. Kwa hiyo akaniambia kwa sasa hivi kitu ambacho tutakiongeza, inabidi wewe katika dini yako unayoswali, jitahidi uwe unaenda na sadaka ya kutosha. Kwa hiyo wanapokuwa hata wana ile michango ya rambirambi, unakuta labda kuna hela labda zinachangishwa labda kwa ajili ya jambo fulani.
Mm.
Kwa hiyo wewe uwe kipaumbele kusimamia ile zoezi na kulisapoti.
Shehe huyo anakwambia.
Ehe, unaona?
Mm.
Kwa hiyo yani uwe ni mtu wa kutoa sadaka kwa wingi. Na pia unaweza ukapanga ukawa unatembelea hivi vituo ambavyo vinakuwa ni vituo vya watoto yatima.
Mm.
Yani au vituo vyovyote vile ambavyo vinakuwa na watu ambao wasiojiweza, labda vya wazee. Ukifika pale unatoa misaada labda ya vyakula, mavazi, nini.
Mm.
Ehe, unaacha. Kwa hiyo kadri unavyofanya vile wale watu wanafurahi, pia baraka zako zinazidi kuongezeka zaidi. Lakini kila inapofika mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, kipindi cha sikukuu, kwa hiyo utakuwa unaenda unachinja mnyama.
Mm.
Ukishachinja mnyama, basi moja kwa moja utakuwa sasa yule kiumbe wako umempa na yeye zawadi akafurahi.
Mm.
Nikawa nimemwambia basi sawa, haina shida. Kwa hiyo nikawa nimeendelea na hayo maisha. Haya maisha yakawa kweli ni maisha mazuri. Kila anachokuwa nakihitaji kwa huo muda kinakuwa kinapatikana.
Mhm.
Yaani nikaja yani kuonekana hata katika mtaa ambao nilikuwa na, yani mazingira nilikuwa naishi kama mtu maarufu sana.
Mm.
Kwa sasa baadaye nikaja nikakaa na ustazi nikamwambia bana, sasa hili swala, yani hili swala mimi nalolipitia nikitaka labda kwa baadaye kuachana nalo sasa, yani itakuwaje?
Eh.
Akaniambia kuacha hivyo vitu sasa labda nikarudi kwenye maisha ya kawaida.
Yaani kuacha hivyo vitu. Eh.
Akanambia ukumbuke toka mwanzoni nilikwambia kuna namna mbili ya kuweza kupata mfumo huo unaokuwa unahitaji, lakini wewe namna uliochagua ni ambayo utapata kupitia kazi yako.
Mm.
Ina maana kwamba tayari nguvu za mwili wako zimehusika, yani sehemu ya jasho lako imeshahusika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata kama utakuja kupata hivyo vitu unavyovipata, na ukasema labda unajiengua, hautapoteza kila kitu katika utafutaji wa hivyo vitu.
Mm.
Basi nikawa nimemwambia, lakini mimi nataka kwa siku moja, yani ikija kufika hatua hivyo vitu nije nijaribu kuviacha kwanza kwa muda.
Eh.
Sasa akawa ameniambia ni kwa sababu gani unataka labda uje uache. Nikamwambia mimi nimekaa tu, lakini nimeona nataka nirudi tu kwenye maisha mengine ya kawaida, kwa sababu kama kila kitu nitakuwa nimeshapata na usafiri, biashara ninazo na majumba mazuri labda nimeshapata, sasa kuna haja gani mimi niendelee tena kubaki pale? Na umeniambia kutakuwa hamna effect yoyote baada ya kutoka.
Mm.
Sasa kama ameniambia sasa pale hauwezi ukatoka direct, lazima kwanza uweze kujua unatoka vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kujua kwanza ni kwamba je, hawa viumbe hawa wako katika koo ngapi, na katika kila koo inajishughulisha na nini, na tiba yake ni ipi, na njia ya kumuita wewe kuwa naye ni ipi, na njia ya kumstopisha ni ipi, ni vitu gani hawapendi, ni vitu gani wanapenda, ili aweze kumvaa mtu ni kwa sababu zipi, na ili uweze kusaidia mtu huyo kiumbe aweze kutoka katika mwili wake unapaswa kufanya nini.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unapaswa kuzingatia ukavijua. Kwa sasa ndio akaanza sasa kunifundisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa tukawa tunatembea, tunazunguka. Na mimi kama nilivyokuwa nimetangulia kusema, nilikuwa na ule uwezo wa kujua dawa sana.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa tunazunguka, labda tunaenda labda porini siku hiyo kuchuma dawa, kwa hiyo anakuwa ameshanipa maelekezo, tutatafuta mti fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa wakati mwingine anakuwa ananionyesha nini picha, tunataka huu mti huu na huu na huu, kwa sababu kimajina tunatofautiana labda lugha au kabila.
Mm.
Kwa hiyo kuna mti mimi naweza nikaujua labda kwa kilugha changu, kwa hiyo yeye akawa anaufahamu, lakini mimi akiniambia sitojua. Kwa hiyo alikuwa ananionyesha picha, tunatafuta huu na huu na huu na huu, tukiingia porini ndio tunaenda kuutafuta.
Okay.
Kwa hiyo baada hapo tukawa tunaingia pale porini, tunachuma zile dawa, tunachuma. Ndio anakuja ananiambia sasa, hii katika viumbe wa namna fulani, ukichukua huu mti au ukafanya kitu fulani, unaweza ukamuita huyo kiumbe akaja na hawezi kutoka. Lakini ukichukua huu ukafanya hivi ukachanganya hivi, anaweza kaondoka mazima na asiweze kurudi tena hiyo sehemu.
Mm.
Kwa sasa nikadili sasa zaidi katika swala la tiba zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni katika yale masuala mengine ya shughuli zangu za nje. Kwa hiyo nikataka nidili sana ili nilijue kiundani zaidi, ili siku nakuja kuachana nalo najua nina tiba na naanzia vipi na nitakuja kufanya vitu gani ili lisije kuniaffect kwa baadaye.
Mm. Sawa. Okay.
Kwa sasa tukawa tumeendelea pale na tiba. Mwisho wa siku hivyo watu wanakuja, kuna wengine walikuwa wanakuja, bana, mimi nataka nimiliki hao viumbe, niweze kupata labda maisha, tunakuwa tunamtengenezea hivi hivi. Mwingine anakuja, bana, mimi nateswa sijui nini, nishakuwa katika hii hali, hivyo vitu vikaondoka, lakini napitia maumivu makali, napata shida sijui nini, tunakuwa tunawasaidia kwa namna hiyo. Sasa tumeendelea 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 na zile shughuli. Sasa kwa baadaye nikaja kumwambia shehe kwamba sasa hapa mimi basi mimi nataka niachane na hii shughuli.
Mm.
Kwa sasa nilikuwa naomba kabisa nikutaarifu, mimi nataka nirudi kwa sababu kwa umri nilionao bado ni mdogo bado.
Ya uganga.
Kwa hiyo nahitaji maisha mengine zaidi ya hapa.
Okay.
Japokuwa hii ni sehemu pia ya maisha na watu wengi wanaitamani, lakini kwa upande mwingine kuna vitu pia naviwaza. Kwa hiyo naona kama ndoto zangu ni sitoendelea na hivi vitu mpaka milele. Unaona?
Mm.
Sasa ndio kama ameniambia sasa, ili uweze kufanya hilo swala kuna jambo moja ambalo natakiwa tena tuje tulifanye, ambalo itakuwa ni jambo moja kubwa tu ambalo tukifanya hili swala tukalimaliza lote vizuri kwa amani, sasa unaweza ukawa huru, unaweza ukafanya vitu vyote huru, lakini unapaswa kukumbuka siku tumeenda kukuomba msamaha kwa yule kiumbe tulikutana na babu yako.
Okay.